Deni tufanye moja ya ajenda ya muhimu katika vikao vyetu ni jambo la matumizi bora ya ardhi, kwa sababu tukiendelea na utaratibu huu ambao tunataka kufanya wa kutaka tuishi kwa kujiachia kama tulivyokuwa tunakaa zamani, tutaenda kwenye mzozo mkubwa sana wa masuala ya matumizi ya ardhi. Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka sisi tuliokulia vijijini, zamani ilikuwa ikitokea mifugo yako imekutoroka kidogo, umelisha shamba la jirani yako, la mwanakijiji mwenzako, la mwananchi mwingine, hata wa kijiji cha jirani, tulikuwa tunatuma ujumbe, hata kama muhusika wa shamba hakuliona, hakuona hilo jambo la kulishiwa shamba lake, tulikuwa tunatuma ujumbe kwamba jana vijana wetu walitorokwa na mifugo, wamelisha shamba. Ilikuwa inafanyika kindugu, kwa upendo, kindugu, wala haukuwa ugomvi. Mheshimiwa Moleli yuko hapa, wanatambua haya. Wote tuliokulia vijijini, ilikuwa ukitorokwa na mifugo ukalisha shamba la mtu, hata kama mwenye shamba hakukuona, tulikuwa tunapeleka taarifa. Baada ya hapo, mnaitana na wazee wawili watatu, mnapelekana kwenda kuona shamba. Yule aliyelisha yeye mwenyewe anatoa taarifa. Unatambua kwamba umekosea, unatambua kwamba umekosa, unatambua kwamba mifugo haitofautishi shamba na mimea ya majani. Wazee walikuwa wanaamua tu hapa, huyu mwenzako chakula chake, maisha yake anategemea shamba, wewe umeshalisha lote. Inakadiriwa kadiriwa, tunafidiana na undugu unaendelea. Sasa hivi imezuka kasumba ya kiburi. Kiburi. Mtu anaona kabisa shamba, anaenda anasimamia, analisha kama vile analisha majani mengine. Hili halikubaliki, litatupeleka kwenye uvunjifu wa amani. Hii haikubaliki, na wala msibaguane. Kwenye nchi yetu kwa sehemu kubwa huwezi ukatenga wakulima na wafugaji. Hii ni jamii moja. Maeneo mengi wanaolima ndo wanaofuga, maeneo mengine wanaofuga ndo wanaolima. Tukifikishana hatua ya kila mkulima akimwona mfugaji aone ameona adui yake, na kila mfugaji akiona mkulima aone ameona adui yake, hatutakuwa na taifa, hatutakuwa na undugu tena tukifikishana hatua hiyo. Kwa hiyo maelekezo ya serikali, kila moja aheshimu mipango tunayopanga ya matumizi bora ya ardhi, na kila moja aheshimu kazi anayofanya mwenzake. Na ninyi wananchi, wala msichukue sheria mikononi. Nimewaelekeza wakuu wa mikoa, wale wote watakaofanya viburi, serikali ishughulike nao, kwa sababu watatupeleka kwenye kuvunja undugu wetu, watatupeleka kwenye kuvunja amani ya nchi, watatupeleka kwenye kuondoa upendo ndani ya jamii yetu. Serikali za vijiji tuendelee kupanga matumizi bora ya ardhi ili kuweza kuzingatia huu ukweli kwamba ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka.